Leo tuko hapa wanawake kutoka WCF. Tumewiwa kuwakumbuka wanawake wenzetu maeneo yoyote pale walipo katika kipindi hichi cha kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. Kwa hiyo tumewakumbuka wanawake ambao wako katika eneo lako au eneo lenu la kazi huku Segerea, na tukaona ni vizuri tukafika. Hatuna kikubwa cha kuwapa, ila tuna kidogo cha kushikana mkono. Tumezingatia kwamba mnafanya uangalizi mzuri kwa wanawake wenzetu, na tunajua kwamba ukimgusa mwanamke au ukimwezesha mwanamke umewezesha jamii, na inaendana na kauli mbiu ya wekeza kwa mwanamke kwa maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Mahali akiwepo mwanamke, mwanamke atamwangalia mtoto, ataangalia na jamii yake. Kwa hiyo tukaona ni vizuri kuwakumbuka. Tunajua kwamba mnafanya vizuri kwa fande, mnaangalia wanawake vizuri, lakini na sisi tukija kama wadau tukaungana na nyinyi katika jambo hili jema ambalo linafanyika, basi tutakuwa tumeshikana mkono kipindi hichi na kutakuwa kuna unafuu si tu kwa wanawake bali kwa jamii yote. Kwa hiyo tuko hapa WCF kwa ajili hiyo, tukisema kwamba kwa pamoja tutaweza kuisaidia jamii kupitia kwa mwanamke, na tunashukuru kwa nafasi hii ambayo mmetupatia kufika hapa, na tunawatakia kila laheri katika kazi kwa wakati wote, ila hasa kwa wakati huu ambapo mwanamke anaadhimisha siku yake.
Tunashukuru sana kwa ujio wenu WCF kama wanawake kuweza kuwakumbuka wanawake wenzenu walioko katika shida. Tunasema shida kwa sababu mtu yoyote aliyo chini ya sheria tunaamini ana tatizo. Lakini kwa kuweza kuwakumbuka kundi hili tunawashukuru sana na tunawaombea Mungu awatangulie na awalipe pale mlipopunguza. Tunasema asante kwa zawadi mlizotuletea, hatuna cha kuwalipa. Kama wanawake katika kuelekea katika kilele cha siku ya wanawake duniani tumefarijika sana, na nadhani mwanamke huyu ambaye sisi tunamlinda atafarijika pia kwa kuona jamii bado inamkumbuka, jamii bado inamuwaza, inategemea kuna siku atatoka kwenda kuendelea na maisha katika familia yake. Kama unavyojua, familia ikikosa mama inatetereka. Kwa hiyo wana imani na wanajua ipo siku watatoka. Kwa hiyo tuendelee kuwatia moyo wanawake wenzetu, na kwa hili watafarijika sana. Kwa ujumla tunasema asante kwa kuja.